Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu wa Nadua Online TV popote mlipo duniani, kama ilivyo ada yangu, muda wa saha tutapopata kidogo kutulia, basi kuweza kukumbushana katika elimu hii ya kuweza kujisaidia sisi wenyewe. Wanawachuoni wanatuambia elimu ziko za namna mbili. Kuna elimu ya dini ambayo inakusanya masuala yote ya tauhidi, ya sheria ya Uislamu, hiki na kile na mambo mengine ya maisha. Lakini kuna elimu ya tiba kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nitasimama katika huu upande wa kuwasaidieni katika ulimwengu wa kujisaidia sisi wenyewe. Lakini leo tutakwenda na dua ya Sheikh Hassan, sasa Abu Hassan Shazirihi, ambayo inajulikana kama Hizbul Bahri. Ni miongoni mwa dua ambazo wanawachuoni wengi sana inatumiwa, lakini haswa watu wa tarika, ahlu tarika aina wote unakuta wanatumia hii dua kwa masuala mbalimbali. Historia wanawachuoni wanatuelezea, siku moja huyu shekhe alikuwa anatoka zake katika masuala mbalimbali akielekea katika mji ambao uliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaoteshwa kulingana na ile safari yake kidogo ilikuwa na mitihani. Kwa hiyo kwa namna alivyopewa, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuotesha hii dua aweze kujisaidia. Sasa sisi wenyewe kwa sababu sisi ndo halisi wa mitume, wanawachuoni na masuala mbalimbali. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima mimi na wewe tuweze kupeana elimu tofauti tofauti. Yako mengi sana na mashehe wengi sana wanasoma, wanazungumza, lakini kawaida yangu mimi kuizungumza ama kufikisha kile ambacho hata kama ni kidogo vipi, kwa sababu mimi na imani kidogo basi kinaweza kikatumika kikawa katika sehemu nzuri. Sio lazima usubirie upate kingi ndio uanze kufundisha, hapana. Sio usubirie upate kingi ndio uanze kuambia watu, hapana. Mtu mwenye hekima zaidi na mtu mwenye utu, yule mwenye uwezo wa kutoa kwa kadiri ambavyo yeye alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Hizbul Bahri kwanza wengi tunaitumia kama ruqya. Watu wenye maradhi ya kishetani basi wanasomewa Hizbul Bahri mara tatu, mara majini, mashaitani, haijalishi awe wa kutumwa, mahaba, vinyankela, visoko na wengine tofauti tofauti. Ukisomewa hii saba ama mara tatu, insha Allah wengi sana hata wale ambao wenye watoto ambao unakuta mtoto wake akienda shuleni anapiga makelele, akirudi nyumbani anarudi, basi dua mzuri sana, chukua maji yako na kwa hiyo mimi napendeza kuwashauri au napendekeza kuwashauri kwamba anapotokea mtoto wako labda unaona akienda shuleni anapiga makelele anaanguka, sawa, andika majina ya barahati yote, yasomee majina ya barahati mara saba yote, kisha weka pembeni, alafu mkalishe pale, msomee Hizbul Bahri mara saba. Soma mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mpaka mara ya mwisho. Chukua maji yale ya. Kwa hiyo ukiyapulizia yale maji kidogo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimpa hanyo yale kwa kutwa mara tatu na kupaka kutwa mara mbili, insha Allah hata yale mashetani na mazongo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatakwenda kuondoka kabisa kabisa. Lakini nimezungumza Hizbul Bahri ni dua yenye kunusurisha majambo tena makubwa, madogo, mazito. So sawa, hata kama kwenye mji wenu wameingia watu wabaya, mji wenu umeingia gharika, mna uwezo wa kusoma Hizbul Bahri na wakaondoka. Lakini hata kama unaona una jirani umtaki, abana anajenga hapo, unajua ni mkorofi, kuna namna ukifanya unaweza kufunga kabisa kile kiwanja chake kisiweze kujengwa na isitimie maisha pale. Lakini Hizbul Bahri kwa wale wenye matatizo kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, unawasiliana na watu wengi, biashara zako hazitimii, na namna nyingine, naanza hiyo siri hapo, basi isome Hizbul Bahri. So kila baada ya swala kwa muda wa siku tatu mfululizo isome mara tatu. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna haja yoyote utakuwa nayo isipokuwa Allah atakukizia. Kama unataka kampuni kupe pesa, basi kuajiri, utakuajiri. Kama unataka una mpenzi wako mmehtilafiana muda mrefu, basi mtakaa salama. Watoto wako wapate kazi, Allah atawajalia. So sawa. Lakini namna ya kusoma Hizbul Bahri, watu wengi sana wanakuja kukoseaga hapo kwa ajili ya kutotoa majambo. Basi uhakikishe unasoma kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Fatiha inakuwa 7 na Suratul Quraish inasoma mara 14. Kisha toka hapo ndio uje ukisoma Hizbul Bahri kulingana na idadi ambayo utakaopewa.
Kuna namna nyingi, usomaji wa 41, usomaji wa mara 7, usomaji wa mara 3 kama hivyo katika masuala mbalimbali, lakini namna nyingine tutakwenda kuelezea kwa sababu dua ya Hizbul Bahari yenyewe ni kubwa. Wanawachuoni wengi ukienda kuwaomba wanakuambia Hizbul Bahari hii na hii na hii, lakini zipo za aina nyingi. So sawa, ila mimi nitakuja kuwaonesheni inshallah. Nadhani huko namba 3 au namba 2 tutakwenda kuelezana, lakini kama unao Hizbul Bahari isome kwa namna nilivyokufundisha, Allah atakufungulia. Watu wengine unakuta biashara zake zinafilisika, wateja hamna, na mambo mengine mazonge mazonge, wewe mwenyewe unajua na unajua pitia shida gani. Wadada wengine sasa hivi na miaka wengine 30 wapate wanamume wa kuoa, wengine na miaka na miaka wapate wanawake wa kuoa, na namna nyingine ya mitihani. Allah mwenyewe tu atunusuru na awanusuru wote ambao wenye kuhitaji. Lakini Hizbul Bahari kwa wale ambao wanatembea kwenye vipando vya baharini, ukiona bahari imechafuka sana, basi isome Hizbul Bahari, Allah atawajalieni safari yenu, mtaenda salama na mtafika salama. Lakini upo kwenye chombo chochote cha usafiri, unaona kila mkienda hapa inaharibika, ukienda pale sometimes mashetani wanawachezeni. Sawa sawa, ama misukosuko, unaona kabisa tutaenda kupata ajali au safari yetu itakuwa ni ngumu na namna nyingine ile, basi inshallah ukiwa umepotea polini usome Hizbul Bahari, kisha muombe Mwenyezi Mungu, alafu fumba macho, zunguka hivi, alafu kisha nyosha, basi utakwenda kutokea ni nyumbani kwenu. So sawa. Lakini vile vile Hizbul Bahari mwenye kusoma, mwenye shida, dhiki, matatizo, watu hawampendi, wanamchukia, akienda kazini watu wanamfukuza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumfanyia wepesi. Lakini Hizbul Bahari ndani yake kuna njia kukubalika sana, kupendwa kazini na masuala mengine. Lakini Hizbul Bahari vile vile mwenye kusoma kila siku baada ya swala asiri tu, sasa Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi katika masuala yake yoyote anayofanya. Kama unafanya biashara, Allah atakutilia wepesi ile biashara yako uweze kupata wateja vizuri. Lakini jambo lako lolote unalolifanya la kheri, Allah atakutilia wepesi insha Allah taala. Lakini wenye maradhi sugu, sawa sawa, kuna njia zake tutakwenda kuelezea hapo namba 2. Ikumbuke hii ni Nadua Online TV. Sawa sawa, tunachokifundisha kimetoka kwa wanawachuoni. Hatuongei eti kwa sababu tujaze watu humu au utafute followers, sijui wengine wanasema subscribe. Hapana. Kusubscribe hilo ni jukumu lako, kwa sababu yako masomo mengi yatafundishwa wakati tofauti. Sometimes unaweza kusoma leo Hizbul Bahari hii namba 1, ukakuta baada ya wiki, mwezi, muda mwingine mwaka tunakuja kuendelea namba 2, kwa sababu maisha ni hujui, leo kuna hiki, kesho kuna kile. Kwa hiyo huenda kupitia hili likaenda kukusaidia kule muda mwingine ambao wewe utakuwa unaposubscribe, unaposhauri watu, kwa sababu utakuwa umetoa sadaka. Sawa sawa. Mwalimu Libuka anafundisha na wewe utakwenda. Lakini niwaambie ndugu zangu, kwa wale bado hawajapata elimu ya kuwa nayo ndani, sio kukaa nayo mitandaoni hivi na vitu vingine, nunua vitabu vya Mwalimu Libuka inshallah. Na hata wale ambao watakaojaliwa, basi tusubirie Hizbul Bahari, na mimi nitakwenda kuitoa kitabu chake Allah atakaponifungulia. Nitawaambieni tu kitabu chake Hizbul Bahari imetoka. Tutakwenda kuyasoma mambo mengi sana ambayo mengine hata kuyatamka hivi mbele ya watu huwezi, tutaenda kuyaona huko inshallah, watu mengi sana. Kwa hiyo niwaambie vitabu hivyo vipo, vitabu vya kufungua, vitabu vya masuala ya vivuto, vitabu vya tarasimu, vitabu vya Qur'ani, vitabu vya miti, vitabu vya mambo ya baratia na mambo mengine. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe atujalie. Niwatakieni masomo mema, lakini tusubiri namba 2 na masomo mengine ambayo yaliyofundishwa yaweze kwenda kutusaidia. Afahamukum. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.